Niwaambie namna nilivyoenda kupeleka posa Mombasa. Nikawaona wanawake wanne wamesimama, madoh, huyu kweli maridhio na amani nyumbani na maridhio na amani nchi nzima.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Sheikh Said Saleh, na kuomba wakati mufti anakaa wewe usikae, njoo huku ili uje kutoa neno la shukurani, kwa sababu wewe ni mshenga, umesimamia jambo hili muda mrefu. Kwa hiyo kazi yako kuja kutoa neno la shukurani. Baada ya neno la shukurani, kinachofuata lile lilotukusanya hapa. Said Saleh, karibu sana uje kutoa neno la shukurani, karibu hapa. Haya, baba naye anaenda juu kule, najua shekhe. Utakuwa na picha mbili tatu zitakuwepo jamani, eh? Tusikize neno la shukurani. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Nimesimama mbele yenu kwa kutoa kalimatu shukr. Kabla sijatoa kalimatu shukr, na mawili matatu ambayo nitakayozungumza. Natambua uwepo wa mufti wetu wa Tanzania ambayo ni mpenzi wa mzee wetu sana, na mzee wetu alikuwa akimpenda sana mufti, na sisi kwetu sisi ni kaka yetu. Kabla sijatoa kalimatu shukr, niwaambie namna nilivyoenda kupeleka posa Mombasa. Nilitumwa na ndugu yangu Alhadi kwenda kuipeleka hiyo posa, lakini nayo hiyo ni silsila ile ile ambao alianza mzee kwa ndugu yangu Alhadi, kwa sababu wake zake wote waliolewa posa yake ilipelekwa na mzee wangu, na mimi ni silsila kama ile imeshaanza, na mimi ndio nilipeleka hii posa Mombasa. Na katika maajabu niliyopeleka hii posa Mombasa, alipomaliza kupeleka posa, nikamwambia ndugu yake bwana harusi, kanoneshe mamako nimsalimie. Nikifika pale nikawaona wanawake wanne wamesimama na kila mtu ana zawadi nzuri kubwa ameibeba. Alikuwa ni wakati wa kupeleka begi. Kamuuliza mama ni upi? Wakanambia sisi sote ni wake wa shekhe. Kasema do, huyu kweli maridhio na amani nyumbani na maridhio na amani nchi nzima, ni shujaa. Manake wewe ukikaa na wanawake wanne ama watatu, wewe ni shujaa sana. Kweli kicheo cha maridhio na amani kimemfaa, na kweli ameiweka amani ndani ya Tanzania pamoja na ndugu zake. Tulikuwa nao kabisa, maskopu tulikuwa naye katika nikaha hii. Nikaha ilifungwa na Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalullail, mwenye baba. Mwenye baba alikuwa katika hii nikaha pamoja na babake Alhaji alikuwa pale na mimi nilikuwa pale, kulikuwa mashehe wengi walikuwa pale. Nikaha hiyo ilifungwa na mzee wetu Ahmad Ahmad Badawi Jamalullail. Bwana harusi, nakupa wasia wangu, we ni mdogo wangu, na hao mwingine atakayefuatia najua mambo yake yatafika kwangu vile vile. Wasia wangu mkubwa sana na ni dawa ya watu wote, swala ni kitu muhimu. Wewe ukiswali na mke wako akaswali kiakini, mtakuwa mnatakwa. Sidhani kama mtakuwa mnaweza mkagombana. Mtu yoyote aliyekuwa ni mcha Mungu hawezi kugombana. Basi wewe na mke wako mkiwa mnashika swala kwa pamoja, kama namna alivyosema Sheikh, wewe ni imamu, yeye yuko nyuma yako, basi mtaketi kwa amani sana. Na shairi langu ambao nalitoa kwake ni ile shairi linalosema kama Adamu na Hawa na Fatuma wa Alia, Bwana mbingu ya mvua, bibi nchi ya kumea. Kama Adamu na Hawa, Sayyidina Adam na Hawa mapenzi yao yalikuwa yako vipi? Na Fatuma wa Alia na Sayyidina Fatma na Sayyidina Ali walipendana kivipi? Bwana ni mbingu ya mvua. Sifa ya Bwana mnaijua, ni mbingu ya mvua.
Hutoa mvua. Bibi ni nchi ya kumea. Bibi ni ardhi, shamba la kumea, hutoa mbegu nzuri. Ndio ni watoto wema kukua kwa ibada kwa kuendelea. Natoa shukurani kwa watu wote waliohudhuria harusi hii. Harusi ilikuwa ni nzuri kutoka Mombasa mpaka hapa. Na washukuru nyote mliohudhuria, mlioacha kazi zenu na mlioacha mapumziko yenu ya leo ya siku ya Jumapili mkakuja kusherehekea pamoja na sisi hapa. Nawapa shukurani nyote mliohudhuria hapa. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.